Mama Ashura, mke ya mjeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.
Naam, ni Mei 27, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini hii ni exclusive interview. Nipo na Ado Shaibu, katibu mwenezi ACT Wazalendo. Ado, swali langu la kwanza kabisa, kitu gani ambacho kinakukera ukiliangalia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Jambo kubwa kwanza, bunge lina dhamana ambayo ipo kwa mujibu wa katiba. Katiba inalitaka bunge kuisimamia serikali. Kwa hiyo jambo kubwa linalonikera ni kuwa na wabunge na wengi ni kutoka Chama cha Mapinduzi ambao ikifika wakati wa mjadala wanaonyesha kwamba bajeti ni mbovu, wanaeleza kero mbalimbali. Kwa mfano, ikifika kwenye bajeti ya maji, mtu anasema kwamba jimboni kwangu hakuna maji, visima hakuna, miradi ya maji imeenda hovyo. Huo ni wakati wa majadiliano. Lakini ikifika wakati wa kuipitisha bajeti, hawa hawa ambao wametoka kuonyesha ubovu wa bajeti na haijafanyiwa marekebisho wanageuka na kusema ndiyo. Kwa hiyo linafanya bunge liwe sehemu kama ya mchezo tu, unalalamika, unalia, lakini hauchukui hatua. Kwa hiyo hali hii inawafanya hata mawaziri wawe na uhakika kwamba hizi ni lawama za maneno matupu tu. Mtu atalalamika kwamba hali ni mbaya katika jimbo lake, lakini mwisho wa siku ataunga mkono. Ataunga mkono sio kwa sababu bajeti ni mzuri, ataunga mkono kwa sababu anakiunga mkono chama chake. Kwa hiyo bunge limekuwa kama kitu hakina maana, ni malalamiko, lakini mwisho wa kupitisha bajeti wanaosema ndio wale wale ambao walipinga nao wanasema ndio. Hilo ndio jambo kubwa ambalo linanikera katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni mbunge gani ambaye akisimama, ukiachana na Zitto Kabwe, akisimama kuzungumza bungeni moyo wako unakufurahisha zaidi?
Asante sana. Kwanza, kama umeshamtaja ndugu Zitto Kabwe, ndugu Zitto Kabwe anazungumza vizuri, anajikita katika masuala, ajali chama chake na anatanguliza mbele maslahi ya taifa lake. Lakini wako wabunge wengi kutoka vyama mbalimbali. Kwa mfano ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na kunwa sana na mwenendo wa sasa wa mbunge John Heche, kwa sababu amekuwa akipambana sana kusimamia masuala ya kibunge katika jimbo lake, lakini pia kusimamia mbalimbali masuala ya kitaifa. Kwa mfano lile suala la fedha nyingi kutumika kibadhirifu katika mradi wa passport na kadhalika, amekuwa akisimama sana na ni mfano mzuri kwa vijana. Na hata ndani ya Chama cha Mapinduzi wako wabunge wachache ambao hawatangulizi sana maslahi ya chama chao, japo wanabanwa tu na taratibu za ndani ya chama. Na hapa kwangu mimi ndugu Nape Nnauye anafanya vizuri sana, anasimamia mambo mengi pamoja na ndugu Bashe wanafanya vizuri sana.
Inasemekana 2020 Mheshimiwa Zitto Kabwe hana mpango wa kugombea bunge na mpango wake mzima kwenda kugombea urais. Kuna ukweli gani juu ya hilo?
Kwanza suala la kugombea urais ni suala lenye sura mbili. Sura ya kwanza ni sura ya kibinafsi na sura ya pili ni sura ya kitaasisi. Kitaasisi, chama cha ACT Wazalendo bado hakijapanga nani atasimama kupeperusha bendera ya urais ndani ya chama katika uchaguzi mkuu wa 2020. Lakini kibinafsi ndugu Zitto Kabwe ana uhuru wa kimaamuzi, na uhuru wa kimaamuzi unatokana na wananchi wanakutazama vipi. Nafahamu hisia zako zinatokana na mwenendo wa mambo hivi sasa. Zitto Kabwe amesimama imara maradufu, na yako maoni kwamba ndiye mwanasiasa mwandamizi anayetazamwa zaidi. Kwa hiyo yeye ana uhuru wa kutafakari kwamba haya yanayosemwa ambayo nyinyi waandishi mnayasema, kama atafikiria kugombea, na sisi tutatafakari kama chama kipi kinafaa, kwa sababu Zitto ni mbunge mwandamizi, amegombea sasa, hiki ni kipindi cha tatu anashinda tu. Kwa hiyo ametoa nafasi kubwa sana ndani ya bunge. Sasa swali ni kwamba aendelee kutoa mchango wake bungeni au wakati sasa umefika kwa ndugu Zitto kupeperusha bendera ya kugombea urais? Hilo ni jambo la mjadala wa kibinafsi na wa kitaasisi. Sisi kama taasisi muda bado. Kibinafsi ndugu Zitto atafakari.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.